Tumeweka hii bustani hapo kama unavyoona na macho yako.
Nashukuru sana bwana.
Eh.
Hongereni kwa kazi ndugu zangu.
Asante bwana.
Nashukuru sana.
Karibu sana na wewe.
Mbona hii nashindwa kuelewa, mbona kuna zingine zinakauka kauka, tatizo nini? Na huku mnaendelea kuweka maji.
Eh, maji tunaweka. Na ndio mmea unavyoona ndio mmea unakuwa.
Aha.
Kwa hiyo inavyonyauka hivi, inavyokwenda juu nguvu zinaisha huku.
Ndio. Naam.
Nguvu zinakuja huku.
Aha.
Zinakuja kwenye hii mbegu zile punje zile ndio zinanyonya.
Sawa sawa.
Eh, zinanyonya kwenda juu.
Sawa. Na kenyewe kile kitunguu chake chini.
Umesema?
Naye kile kina faida yake ama vipi? Au unachukua tu hizi mbegu za juu?
Eh, kitunguu kina faida.
Eh.
Kina faida. Kina faida kubwa tu maana ikishakomaa, tukishaondoa hizi mbegu.
Aha.
Baadaye tutang'oa na vile vitunguu viko sokoni kawaida.
Sawa kabisa.
Unaweza kutumia kachumbari kama nyewe afisa kama wewe. Unaweza kuchukua katumia ukatafuta nyanya ukaweka kachumbari.
Sawa kabisa.
Eh, hishi ikakaa mkaa.
Bwana, hongereni sana kwa kazi.
Eh, asante bwana.
Kazi bwana, hizi kazi ndo zinatakiwa kana kwa vijana kama nyinyi.
Sana bwana.
Sawa sawa.
Eh, bwana, usipojishughulisha usitegemee kuletewa.
Mtupe hata kidogo basi, hauna hata chochote mwanangu.
Ni kweli leo bwana nimekuja vibaya. Ila siku nyingine vijana msife moyo, siku nyingine tutasaidiana.
Utusaidie. Maana hongereni ya mdomo mtupu.
Ni kweli ndio hivyo, lakini usitegemee kuletewa.
Mm. Mtupe hata kidogo basi, hauna hata chochote mwanangu.
Ni kweli leo bwana nimekuja vibaya. Ila siku nyingine vijana msife moyo, siku nyingine tutasaidiana.
Utusaidie. Maana hongereni ya mdomo mtupu.
Ni kweli ndio hivyo, lakini sasa nisiwakatishe tamaa kwa siku moja.
Yaani Kila siku mnatuacha hivi hivi mwanangu, mnatudanganya.
Bwana, tunakujaga tu nyumbani kama vile bahati mbaya tu nimekuja tu kwa ghafla. Sasa siku zingine tutasaidiana, msife moyo vijana.
Sasa kazi kama hizi. Kanyaga. Najua vijana kweli wanafanya kazi.
Baba tu hela tusaidie, wengine wanatuacha.
Lakini lazima tuendelee tu. Baba kule watukumbuke.
Sasa
Muhimu.
hii pilipili
Kwani sisi tunalengwa na
Tunamweka mzee sawa.
Wanataka kamlete babake.
babake? Bwana huja kuongea na babake, sisi tunalengwa na babake.
Leo siku ya tatu tunamweka sawa mzee atakaye kupokea.
Mweka sawa huyu unataka kumchukua mweke sawa yeye.
Yule hana shida yule.
Sasa wewe kama utamweka baba sawa.
Babake utamwekaje sawa wewe? Yule anasubiri tu peleka mahali basi ngoma ishi.
Sasa unamweka baba sawa akikataa yeye.
Baba ni mwenye boma, yule mtoto si alishaongeaga na jamaa.
Baba mwenye boma lakini mtoto naye ana maamuzi yake babu.
Yule ana maamuzi babu.
Mtoto yeye ana maamuzi.
Hii ni kufarijiana sasa.
Mtoto hana shida, tulishaongea naye mzee.
Mtu anaumwa na ambao utapona. Mtu anaumwa na ambao utapona.
Wewe unaona?
Baba amekaribia kufa. Chumba cha matazamio.
Naona jisahau. Kama mtoto alikuja hapo mmeongea naye nyumbani au mara kadhaa. Sasa tuanze tumweke sana baba yake sasa.
Na mtoto kaka na nilikuwa nikimmisi sana huyo.
Baba mfanyie nini?
Yule mimi namkumbuka kitambaa chake kile cheupe.
Kile cheupe. Hivi babu tuende lini aisee?
Kile kitambaa cheupe ni shida.
Tuende lini aisee?
Hata kesho.
Tukamtafuta yani mpaka tumpate. Ili nikaangalie la mwisho, wazo la mwisho ana wazo gani?
Kazi jamaa itakuwa nunua kitambaa cheupe ndio atampata.
Nenekendo murara tulia.
Naona mara ya mwanga.
Hii mwenyewe.
Oh.
Yaani mtoto amchukua pia na wasiwasi.
Huyu jamaa bwana hawezi.
Kula wao wanatusumbua, alafu sasa kazi kama hizi kwa nini wasitupe company?
Hawatuchangii. Nyingine tutawaomba hata kama yani hata kwa mbimbo mwanangu ili watusaidie. Sasa hali kama hivi sio hivi tunaachana hivi hivi.
Watu angalie bwana, si tunaumiaga huku.
Huku ni shida. Huku sio raha.
Tatizo bwana.
Hata wakati tunawapa kura wanangu.
Wao najua vijana kweli wanafanya kazi.
Tunawapa kura ili watusaidie, lakini wanatuacha mwanangu. Viongozi lakini. Hii ni kazi zao.
Kwa hiyo lakini itakuwa watu angalia na sisi. Unajua tukiwapa kule watukumbuke.
Ndio tukumbuke mwanangu.
Sisi nani wananchi?